Kuna story nimeiona pia ikiwa na trendi, ni maelezo ambayo nilioendelea kuyasoma. Wanasema kwamba mtoto huyu walimwacha na dereva wa bodaboda, ambaye dereva wa bodaboda ni dereva ambaye anayehusika na zile bodaboda ambazo tunazichukua kwenye mitandao.
Aha.
Ehe. Na bodaboda hizo ama bodaboda huyu ama dereva huyu wa bodaboda anajuana na familia.
Kwa hiyo alimwacha anaenda naye wapi sasa?
Anajuana na familia. Kwa hiyo wakawa wamemwacha pale. Yule bodaboda aangalie usalama nyumbani akiwa na mtoto. Wakati huo pengine anaweza akampeleka kwenye matembezi mbalimbali. Sasa cha kuangalia hapa, unajua unaweza ukajiuliza kwa nini Umeme alicheka kwa kebehi wanaisumbua serikali.
Akacheka kwamba wanaisumbua serikali.
Kwa sababu kwa kitu cha kawaida ama kwa akili ya kawaida, naongea hivi nimeumia sana.
Pole.
Nimeumia sana.
Pole.
Kwa kitu cha kawaida tukiwa tunatoka lazima tuangalie familia zetu tunaziachaje.
Umeona eh?
Mtoto mwenye umri wa miaka 6 hauwezi kumwacha na bodaboda dada mwenye akili timamu au mzazi mwenye akili timamu hawezi kumwacha na bodaboda. Tunaweza tukaongea sana, lakini tunaamini kwamba vifo huwa vinapangwa na vikipangwa huwa vinatokea. Lakini mimi naamini baadhi ya vifo tunasababisha sisi wenyewe. Tunavisababisha sisi wenyewe. Kama ilipangwa afariki tarehe 25, lazima atafariki. Lakini inabidi tuangalie ni aina gani ya kifo ambacho mtoto amefariki. Amepigwa na kitu kichwani. Kwa nini apigwe na kitu kichwani? Wewe ulikuwa wapi? Yaani bora hata kitu kimwangukie kichwani tujue kwamba kitu kilimwangukia. Lakini kapigwa kwa vipimo vya daktari, wameona kabisa huyu kapigwa, hakuna kitu kilichomwangukia. Mpaka apigwe, mzazi ulikuwa wapi? Mlezi ulikuwa wapi? Kwa sababu ulimwacha na bodaboda. Kwa sababu ulimwacha na bodaboda. Kuna muda tunaweza tukalaumu watu ambao tunawaachia watoto wetu waweze kutuangalia, lakini wakati sisi wenyewe hatuna uangalizi mzuri kwa watoto wetu. Wakati huo tuko tunaendelea kuzungumza hapa, kamanda wa
Kwanza kichwa changu kinafanya niamini kwamba huyu kumwacha mtoto katika staili sio mara ya kwanza.
Kazoea, alafu
Inawezekana sio mara ya kwanza kumwacha kwa huyo dereva wa bodaboda. Na inawezekana ni dereva wao ambaye wanamuamini sana katika labda trip zao za hapa na pale, lakini kiasi ambacho uaminifu umepita kiwango. Sio, unanielewa vizuri?
nakuelewa
Mtoto wa miaka 6 si ngapi, huwezi kumwacha tu kwa dereva wa bodaboda. Kuna mambo sasa hivi yamebadilika mno duniani. Utu haupo, binadamu umepotea, umekwenda likizo kabisa. Watoto tumesikia mara nyingi wakifanyiwa ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono wakifanyiwa. Sio kitu cha kuficha, sio kitu cha kusema sio vimetoka, yani kila siku hivyo vitu vinaibuka na vipo. Na wengine wanaofanya hivyo watoto ni wazazi wao. Baba mzazi, baba mdogo, sijui mjomba, hivyo ndugu kabisa wa karibu wanawafanyia hivyo. Unamwachaje mtoto kwa dereva wa bodaboda? Kisa nyinyi mnaenda kulabata. Sio, umeelewa vizuri? Kuna wasichana inawezekana wamepata watoto, ilikuwa tu ni kama tu neema tu ya Mungu. Inawezekana ile dhamira ya kweli ya dhati ya kweli kwa mama ilikuwa bado. Yaani huwezi kumwacha mtoto tu kwa jirani au kwa mtu kama umeacha ndala ya mguu mmoja. Yaani hata shaka huna. Unaenda zako kula bata. Shaka huna. Wasiwasi huna. Unajua nikirudi nitamkuta. Hii maana yake huyu alishagazoea. Na Mungu pengine alikuwa anamsogeza sogeza kwamba atajirekebisha, atabadilika, inafika mahali hata huyo refa kila anakuacha labda utabadilika offside unaweka, unakwenda unakwenda unakwenda, nafika mahali kila akikuacha unazidi, hakuna goli, hakuna madhara yote, hata penalty upate. Sasa hivi hata ukizidi shati tu filimbi.
sio mara ya kwanza kumwacha kijana wake ama kumwacha mtoto wake na kwenda kuenjoy. Na muda huo tukiwa tunaongea hivyo, amepigwa na kitu kizito kichwani. Amepigwa na kitu kizito kichwani. Mimi akili yangu moja kwa moja imepelekea kwamba pengine itakuwa mzazi ana bifu na mtu mwingine. Mzazi atakuwa labda ana bifu au ana matatizo na watu mbalimbali ama mtu mmoja au hivyo. Sasa yule mtu ambaye mwenye bifu na huyu mzazi akawa anammendea mtoto aje kulipiza kisasi kwa mtoto. Kila akibana akiachia anaona bado mtoto yuko Bennett na familia. Pakumpata ni hapa kwenye upande huu ambapo wazazi wameenda kuenjoy, yeye ameenda kujifanyia yake. Tunaweza tukalalamika sana kuhusiana na wazazi kuacha watoto, uangalie mtoto unayemwacha na nani. Na kifo ni kifo tu, huwa kinapangwa. Hata inawezekana angeachwa na mama yake mzazi ama bibi yake, tuseme hivyo.
Ingetokea ni sawa.
Ingetokea kwa sababu, nisikilize, umezungumza umemaliza, nisikilize, ingekuwa ni sawa. Lakini mimi akili yangu moja kwa moja imewaza labda inawezekana kuna bifu ambazo zilizokuwa zinaendelea kati ya huyu mama mwenye mtoto na mtu mwingine, ambapo huyo mwenye bifu kaangalia haraka haraka kumuumiza huyu Zainab ni wapi, akapangalia ni kwenye mtoto. Sasa mimi nazungumza kwa wazazi ambao wenye mabifu. Bifu huwa zipo, hazikwepeki. Kila kona bifu zipo, hazikwepeki.
Alafu ni tamu vile vile.
Alafu ni tamu vile vile, unaishi nazo, umenielewa? Lakini wakati huo tulikuwa tuna mabifu yetu, huo tunayamaliza sisi wenyewe. Tuwe tunayamaliza sisi wenyewe, tusiwaingize watoto wala wazazi. Kama mimi nina bifu na fulani, tumalizane sisi wenyewe. Usiende ukamfanyia ubaya mimi mtoto wangu, usimfanyie ubaya mimi mama yangu, baba yangu, familia yangu, nifanyie ubaya mimi. Mimi si nina bifu na wewe, huyu mwingine anakosa gani? Wakati tuko kwenye mabifu, narudia tena, tuangalie tufanyiane ubaya sisi wenyewe. Ukimtia mwenzako ulemavu na wewe mtie ulemavu, usiangalie kumuumizia mtoto wake. Mtoto anahusika nini? Mtoto amekosea wapi? Chanzo ni nini mpaka ukamuumize mtoto? Dili na huyo mtu mzima mwenzio. Kama unaona mtu mzima mwenzio haumuwezi, tafuta mbinu nyingine. Kama unaona haumuwezi, tafuta mbinu nyingine, lakini usiwaumize watu ambao wapo karibu na huyo binti ambao upo naye kwenye matatizo, au huyo mwanaume upo naye kwenye matatizo. Malizaneni nyinyi wenyewe, semezaneni nyinyi wenyewe. Msiwaingize ndugu, msiwaingize familia. Mnaenda kushika sehemu nyingine sio. Kama kwa mfano hichi ambacho kimetokea, mimi siwezi nikaamini moja kwa moja kwamba kamwacha alafu kapigwa na kitu kizito, alafu kutakuwa kuna kakitu hapa. Itakuwa huyo binti ana matatizo na watu, watu wamepanga kwenda kumuumizia mtoto. Ni hivyo ninavyoona mimi. Haiwezekani kutoka moja kwa moja mtu abebe kitu kizito ampige mtu kichwani bila tatizo, bila kosa, bila shida. Alafu tena mtu uliomwachia hayupo kwenye eneo la tukio. Inaonekana kabisa alipewa kitu ameondoka ili wale wafanye hiko kitu. Na ndio maana jeshi la polisi linaendelea kumshikilia dereva wa bodaboda ili aelezee vizuri alivyoondoka, alimwacha mtoto na nani, na kwa nini apigwe kitu kizito mtoto akiwa ndani ya nyumba, ilikuwaje? Inabidi tuelewe, na hata Zainab mwenyewe ahojiwe, wasimuhoji bodaboda peke yake. Ahojiwe na yeye aelezee ilikuwaje mpaka akamwacha mtoto. Pengine aliamua kumwacha mtoto kwa sababu kadha wa kadha, si hatuwezi kuzijua.
Kaenda kula bata.
Kaenda kula bata sawa, na kuna mabata mengine hauwezi kwenda na mtoto.
Hayo madogo madogo yanaogelea hayo.
We ni mtu mzima, unaelewa. Mengine hauwezi kwenda na mtoto. Yaani haki yake Zainab tumpe, tumeshamsema kwamba sawa.
Ndio. Usiku sasa. Hawezi kwenda na mtoto.
Awe, ni saa 1. Zainab tumeshamsema, na watu wengine ambao wenye tabia kama hizi tumeshawasema, kwa sababu dereva wa bodaboda ni kana kwamba tu ni dada wa kazi, ni kana kwamba tu ni kaka ama houseboy anayekusaidia kazi za nyumbani. Ni kawaida sana. Tunaondoka, tunasafiri, tunawaachia watoto wasichana wa kazi. Tunaondoka, tunaenda sehemu, tunaenda kutafuta riziki, tunawaachia watoto ma houseboy. Ndivyo inavyokuwa hivyo, huwa hakuna shida. Shida ilipo, inawezekana huyu dada ana bifu na watu, kwa sababu kama asingekuwa huyo bodaboda aliyeachiwa mtoto, sasa hivi angeachiwa mtoto nani kama sio house girl? Na ingetokea tu, na ingetokea, narudia. Hizi bifu ambazo tunazoingia nazo na watu wazima wenzetu, tu tunadili nazo na watu wazima wenzetu, tusiingize familia.
Vita ni vita mra, vita haina macho.
Najua haina macho wala haina pazia. Tusiingize familia. Kitendo cha kuingiza familia kwenye vita, vita inakuwa sio vita. Inabidi Zaina pia ahojiwe kama ana tatizo na mtu. Ahojiwe tena kama ana shida na mtu. Alafu kitu ambacho ninachofahamu mimi kwa akili yangu hii ndogo ya kung'amua mambo, macho si huwa yana vioo Kaboba.
Natemegea.
Sikiliza, macho huwa yana vioo. Hospitali kabla ya kuzikwa hii maiti waiangalie kwenye macho, nani ambaye aliyenyanyua kitu kizito akampiga kijana.
Hivyo vipimo vya juu hivyo.
Ni vya juu kwa sababu tunahitaji kujua mzizi wa fitina ni nini. Haiwezekani tatizo linatokea kama hili unaanza tu kumlaumu. Pengine hata huyo bodaboda mwenyewe alienda hii ni sikukuu jamani, pengine naye alienda kujimaliza.
Kaenda kula bata naye.
Pengine yeye kaenda kula bata, kamwacha mtoto ndani.
Kwa kamwacha mtoto ndani. Kwa hiyo inawezekana kapita mwendawazimu kamshushia tofali.
Inawezekana pia. Ndio maana nakwambia macho yana vioo.
Lakini kimsingi swali la msingi, kwa nini amwache mtoto? Hata kama ndo utaratibu wake, huyu ni nani?
Na Zainab kaelezea bodaboda ni familia.
Ah, wewe na shughuli zake za bodaboda.
Bodaboda ni familia. Inawezekana alimlipa, ndio maana nakwambia
Kwa hiyo siku hiyo jamaa akuwa akifanya kazi zake.
Kababa, mimi sina shida na unachokizungumza. Sina shida na sina mashaka, upo sahihi. Lakini na mimi pia naendelea kuweka mkazo kwenye kitu ambacho ninachokizungumza. Asingemwachia bodaboda, angemwachia house girl au house boy. Ndivyo ambavyo inavyokuwa. Asingemwachia bodaboda, angemwachia house girl au house boy. Na kingemkuta tu kitu, kingemkuta tu. Hii issue ni mabifu ambayo yanayoendelea, ambayo hayana vichwa, hayana miguu. Mi hii story niliona mwanzo kabisa na sikujua kama Umeme atakuwa ameiweka kwenye mpango kazi wetu wa leo. Mtu akaniambia kamwanika mtoto kwenye mtandao. Mtoto anajulikana kwenye mtandao. Mtoto kujulikana kwenye mtandao, mtu anamjua mtoto, kaenda na picha kamfanyia uhalifu mtoto. Sikumjibu. Nikasema kwa kuwa yeye kaniambia wa kwanza, ngoja niendelee kuifuatilia. Wakati ninavyoendelea kuifuatilia, nikaja nikajua kumbe shida sio mtandao. Shida inawezekana ni mabifu ambayo yapo baina ya wazazi na wazazi, ama majirani na majirani, au wivu wa maendeleo. Vyote vinaingiliana hapa.